Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Ya siku ya leo ya Idi tumepata nafasi ya kukutana nyie. Sisi ni AfroEast Media. Nimetaka nipate nafasi ya kuwauliza kwa majina yenu, mnaitwa wakina nani?
Kwa majina naitwa Suma binti Abdul.
Kaka na wewe?
Mimi naitwa Yusuf Junior.
Yusuf Junior. Sasa nitaka kuwauliza nyinyi ni kapo au ni marafiki?
Wapi, sisi ni kaka na dada.
Hapana, ni kaka na dada.
Ah, nyinyi kaka na dada. Asante sana. So kaka yetu, nina maswali machache tu ambayo nataka nikuulize kuhusiana na siku yetu kubwa ya Idi. So swali langu la kwanza, siku ya leo unajisikiaje kufika nafasi kama hii?
Kwa kweli nashukuru sana, namshukuru Mungu kuona amenifikisha siku kama hii, kwa sababu ni wengi sana walihitaji kupata nafasi kama hii na wakuipata.
Asante sana.
Namshukuru Mungu kwa kweli.
Na wewe?
Mimi pia nafurahi sana, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kabisa, maana tumefika siku ya leo. Si kila mtu amefika katika siku ya leo.
Ya, nina maswali yangu matatu ambayo nilikuwa nauliza sababu kuna wengi ambao wanaweza kuwa wanafanya vitu na walikuwa hawafahamu kwa kuhusiana na dini yetu ya Kiislamu. Swali langu la kwanza, je, Muislamu siku ya leo anaruhusiwa kwenda kuswali akiwa amechinja au anaruhusiwa kwenda kuchinja kabla kutoka kuswali?
Naam, dini ni kama vile bahari, kila mtu anakuja anazoa chenye anaweza.
Ndio.
Kwa gisi mimi nilipokea, kichinjwa kinachinjwa baada ya watu kusali.
Baada ya kuswali.
Na ndio maana inakatazwa kwenda kusali tumekula.
Ndio.
Tunaanza kwanza tunakwenda tunasali, alafu ndo tunakuja tunachinja vile vichinjwa vyetu na tunapata kufuturu katika ile nyama yetu ambayo tumechinja, Allah ameturuzuku.
Unaweza dada yetu anaweza kusaidia kusoma sura yote kwenye Qur'an, sura yote ambayo unaifahamu wewe.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Yursilis samaa alaykum midrara ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا ما لكم لا ترجون لله وقارا وقد خلقكم أطوارا ألم تروا كيف خلق الله سبع سماوات طباقا وجعل القمر فيهن نورا وجعل الشمس سراجا.
Shukrani. Kontawa. Du, ase, vipi kijana wetu?
Yo bro, kama kawa, wema kabisa, unyama mwingi tunaona.
Kwema lakini. Ase, leo tuko sikukuu ya Idi, kwani wewe unaonaje hii siku?
Ni siku nzuri kwa Waislamu, ni siku yenyewe imekuja kama baraka kutoka kwa sisi Waislamu.
Hivi unajisikiaje kufika siku kama hii ya leo bado kungali hai?
Ni wengi wameitamani kuidiriki siku kama hii ila hawakufanikiwa, ila tunamshukuru Mungu kwa kila hali tu bro.
So Kontawa, mimi na swali langu ambalo nataka nikuulize.
Yeah.
Je, siku ya leo wewe ni Muislamu kabisa? Siku ya leo kwa kuhusu dini yetu, Muislamu anaruhusiwa kuchinja kabla ya kutoka kusali au anaruhusiwa kuchinja mbele ya kwenda kusali?
Muislamu kawaida anaruhusiwa kuchinja kabla ya kumaliza swala ya Eid, akuwe amekamilisha vitu kama hivyo.
So guys, nahisi mmesikia Muislamu anaruhusiwa kwenda kuchinja baada ya kutoka kuswali swala ya Eid. So basi swali na lingine, swali langu. Je, hii Eid ambayo tunasali, Muislamu anaruhusiwa kula kabla ya kwenda kusali au atakuja kula akishatoka kusali?
Kawaida sisi Waislamu dini yetu inaruhusu toke tumeswaumu turudi ndo tufuturu tukamilishe kichinjo chetu.
Naam. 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 Ya Kontawa, kijana wetu naona umedrip mzee. Yaani umeshine. Kaka nitamani sasa nijue, je, hapa kuanzia chini hadi juu umedrip gharama gani ambayo imechukua?
Kuanzia juu mpaka chini, bila kusema uongo, juu ni mask imetoka kwa Scott Mafuma.
Ya outfit yako. Okay.
Mimi mwenyewe hapa vitu kama hivyo, kanzu jinsi mnavyoiona imetoka kwa babu yangu huko Misri.
Yeah. Okay.
Acha hiyo maneno.
Imefika hapa, kiatu ni Adidas, vitu kama hiyo sijaona kama mimi hapa.
Okay. Yaani kiujumla tu ghafla tu kiujumla imechukua gharama ya kiasi pesa ngapi?
Kuanzia juu mpaka chini, naweza nikasema kama milioni 5.
Mpaka chini. Okay. I say guys, kijana wetu Kontawa anavalia toka chini hadi juu, outfit yake inachukua milioni 5. Nani ataweza Burundi?
Hakuna, hamna kama mimi hivi, sio Burundi nzima hivi, nikisema East Africa nzima
Hakuna kukuweza.
hakuna kuniweza, hamna kama mimi.
Wewe namba moja.
Aisha zidi na namba moja, niko juu ya mstari.
Yaani wewe ni 001.
Vitu kama hivi.
Kontawa. So guys, hata tupate nafasi ya kushukuru Kontawa. Ni kitu gani ambacho unaweza kushauri Waislamu kwa siku ya leo?
Kitu che naweza nikawashauri Waislamu, sababu sisi Waislamu tupendane tu, tuwe na umoja, vitu kama hiyo.
Okay. So guys, acha tupate nafasi ya kuwashukuru.
Chao chao. Unaweza ukasoma sura yoyote ambayo unajua kwenye kitabu cha Qur'an. Sura yoyote ambayo unajua.
Ndio naweza nikasoma.
Yeah. Somee sura moja.
Kwanza nitie mtandio vizuri.
Okay.
A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Sadaqallahu alazim.
Na wewe je, unaweza ukasoma?
Na naweza nikasoma, ila nitasoma baadhi ya aya tu, sitasoma sura.
Na yoyote tu. Ya yoyote tu. Yoyote tu.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitat was-sadiqina was-sadiqati was-sabirina was-sabirat.
Inshallah, inshallah. Na shukrani, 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 shukrani. Ya, ni swali langu ambalo naenda kuuliza, naenda kama swali la mwisho kuhusu outfit umevaa. Naona mmependeza.
Asante, mashallah.
Mashallah, tumependeza.
So mimi swali langu naenda kuuliza, tuanzie kwanza kwa upande wako. Kuanzia chini hadi juu, umechukua gharama kiasi gani?
Chini mpaka juu bila unafiki.
Ya. Ya.
600,000.
600,000 kuanzia chini hadi juu. Yaani hapa hutaki kudetail na ina ikiwemo kila kitu. Je, tukuja upande wako.
Vyote vyote.
Yaani mimi bila unafiki, bila uongo, hapa nimevaa 500,000.
Naam. Ehe. 500,000. Yaani kwa ujumla umevaa milioni 1.5 mwe wawili.
Chini mpaka juu. Ndio.
Do I say guys, wadada zetu wamependeza.
Sana mashallah.
Acha nipate nafasi ya kushukuru na muwe na ni kitu gani ambacho mnaweza mkaacha kama ujumbe wa mwisho kwa Waislamu wote duniani?
Mashallah. Bana, tunawatakia Idi Mubaraka
Na mimi ni hivyo hivyo nawatakia Eid Mubarak, Eid njema.
Naona watakia Eid Mubarak. So guys, Eid Mubarak kwa Waislamu wote duniani.
kwa wote.
Kwa majina unaitwa nani?
Salamu warahmatullahi. Naitwa Halima Roxana.
Halima Roxana.
Yeah.
Okay, Halima Roxana. Leo ni siku ya Eid, tumepata nafasi ya kufika kwenye ukumbi. Wewe unajisikiaje kufika na siku ya leo bado tungali hai?
Alhamdulillah, namshukuru Mungu kwa kuona kwa siku ya leo niko hai, niko salama, yani I'm very happy, yani nasikia tu vizuri kwa siku ya leo. Na kwa waliokuwa kwa mganga, yani Mungu awasaidie, awape shifa kabisa. Na mamangu mdogo mwenyewe kwa mganga, Mungu ampe shifa atoke, na Mungu amsaidie tujenge kama familia.
Allahumma amin. Allahumma amin.